Inapoanza na mengi huanza pia nasi katika Jamii Leo huwa tunarejea kwa ajili ya kuweza kukujuza yale ambayo yametokea katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda.
Na mimi ni Hasnali, na moja kwa moja tunaanza na habari yetu ya kwanza ambapo kutoka huko mkoani Mara yasema jeshi la polisi la kamata Mangariba 11 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya ukeketaji.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya mkoani Mara yamefanikiwa kuwakamata Mangariba 11 wilayani Tarime kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya ukeketaji watoto wa kike zaidi ya 800 katika wilaya ya Tarime kinyume cha sheria.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tarime Bwana Glorious Luoga amesema watoto hao wamekeketwa katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka jana na kwamba vyombo vya dola vinaendelea na msako wa mangariba wengine wanaodaiwa pia kuhusika kufanya ukatili huo.
Kila la heri jeshi la polisi katika harakati hizo. Na kwa upande wa takwimu, asilimia 65 ya wachangiaji zaidi ya 4900 wameshangazwa na uwepo wa mila hizi zama za sasa, na asilimia 35 wameliomba jeshi la polisi kuendelea kutokomeza na kutoa elimu pia.
Katika maoni ya wadau, Lupia anasema karne ya 21 bado wamekomalia mila za kukeketa, hawa jamaa wa shamba sana.
Ndivyo asemavyo Ela Kati Molembe, anasema kwamba huyo mkuu wa wilaya anajikosha tu, hawezi kuzuia ukeketaji Tarime. Ameshindwa kuchukua hatua za kuzuia wasichana zaidi ya 300, zaidi ya 3000 wamekeketwa. Tena ilikuwa inafanyika wazi wazi bila kificho.
Naam, katika upande wa habari ya pili, Askofu Mokiwa aamriwa kujiuzulu lakini agoma.
Naam, sakata la mgogoro wa kanisa la Anglikana Tanzania Dayosisi ya Dar es Salaam linazidi kuchukua sura mpya kufuatia askofu wa dayosisi hiyo Dr. Valentino Mokiwa kugoma kujiuzulu na kustaafishwa kwa manufaa ya kanisa hilo kama alivyotakiwa na mhashamu askofu wa jimbo kuu la Tanzania Dr. Jacob Erasto Chimeledya.
Hatua hiyo ni agizo la tume ya askofu mkuu wa kanisa hilo lililoundwa kuchunguza tuhuma 10 zilizokuwa zinamkabili Dr. Mokiwa zikiwemo ukosefu wa maadili na kufuja mali za kanisa pamoja na kuingia mikataba kiholela yenye viashiria vya rushwa.
Lakini yeye amegoma kujiuzulu akidai mchakato uliotumika kumhukumu ni batili.
Na upande wa takwimu, zaidi ya wachangiaji 15,000, asilimia 50 wamemtaka alinde heshima yake aachie ngazi, na huku asilimia 50 tena wameshauri apewe haki ya kujitetea.
Takwimu zikiongea namna hiyo, Maselengo anasema kwamba hili kanisa na huku Mwanza nako wana shida hii ya kugombania madaraka. Wajitathmini upya, kama hawawezi warudishwe makao yao makuu Uingereza, waje waongoze upya. Wameachwa wajiongeze, lakini wameshindwa.
Nyoroza naye anasema Mokiwa ametuhumiwa muda mrefu kukosa uadilifu, apewe haki ya kusikilizwa, akishindwa kujitetea aachie ngazi.
Ndivyo inavyomalizika habari yetu ya pili. Na kwa upande wa hoja, hoja inasema asilimia 88 ya vijana wenye umri wa miaka 30 mpaka 35 hutegemea wazazi na mashemeji. Ni hoja yake Blessings.
Naam, katika hoja hiyo inasema katika kutathmini namna ambavyo kama taifa linapaswa kuwekeza kwenye elimu ya biashara, yaani ujasiriamali na ubunifu badala ya vijana kutegemea ajira za serikali. Uchunguzi uliofanywa katika miji ya Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Mwanza na Kagera umegundua asilimia 88 ya vijana kati ya umri wa miaka 30 na 35 bado hutegemea kwa matumizi yao yote toka kwa wazazi ama mashemeji zao.
Anasema hii si dalili nzuri tunapoelekea kwenye nchi ya viwanda na kutimiza dira ya taifa ya maendeleo ya 2025, yani Tanzania Vision 2025. Vijana amkeni, fanyeni kazi, biashara na kilimo. Vijana acheni kubweteka na kubeti kutwa nzima kushangilia mipira ya Ulaya na siasa za Marekani, huku hamna namna ya kuingiza kipato binafsi zaidi ya kutegemea mashemeji na wazazi kuwapa pesa ya matumizi.
Naam, tunaangalia upande wa takwimu, wachangiaji zaidi ya 13,000, asilimia 70 wameunga mkono hoja na kuwataka vijana wajitambue na kubadilika. Asilimia 30 wamelaumu serikali kutoweka mifumo wezeshi ya vijana kujitegemea.
Tuelekea katika kuangalia maoni ya wadau, tukianza naye Don Benny anasema kwamba ni kweli mkuu, vijana wengi wamekuwa legelege, wanategemea kuwezeshwa. At the age of 35 someone must be very responsible for your own life And the family at large.
Anaonyesha msisitizo. Dabi naye anasema kuna shemeji yangu kazaliwa mwaka 1985, anaishi kwa shemeji yake aliyemuoa dada yake na hana dalili za kuondoka hivi karibuni. Najua hayanihusu ila nashangaaga sana.
Ndivyo anavyosema hayamuhusu, lakini anashangaa sana. Na hapo ndipo anapotufikisha tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda.
Na mimi ni Hasna Ali, bali usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Andika tu JamiiForums.